Na mlima mzima. Unajua ni tofauti kubwa sana kukuwa mtu wa ODM Nairobi ama Kisumu. Hapa ukikuwa mtu wa ODM hapa kwa mlima ndio wako kwa mdomo ya simba. Tunajua ile kazi mnafanya hapa ni ngumu. Hatujawahi kusema ni rahisi. Ni rahisi kukuwa chairman wa Bondo wa ODM. Hiyo ni rahisi. Lakini chairman wa Igembe wa ODM, huyo ni mtu wako kwa mdomo ya simba. Mwapigia watu makofi bwana. Wanafanya kazi mzuri. Sasa niko na ofisi yangu. Wale ambao mmekuja kutoka kwa ofisi ya Sifuna, msimame tu. Simameni. Hawa ndio wale walikuwa wanakataa kusema amen hawa. Unaona vile wanaogopa kusimama, sijui ni kwa nini. Tuko hapo na Devi. Devi anatoka mahali inaitwa Dandora. Karen hapo naitwa Karen Nyaruiru, kwao ni huko Ndenderu, Kiambu, Ndumberi. Haya, hapo nyuma kuna mwingine mfupi hapo. Unaweza keti Karen ndio hao waone. Huyu anaitwa Wendy Gasheri. Yeye anatoka hapa Meru. Huyu. Alafu huyu amebaki anatoka Kisii. Huyu ni wa Nairobi, hata semangi anatoka wapi, lakini ofisi yetu ukiangalia tuko na watu kutoka sehemu zote. Na nataka nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kazi ambayo mnafanya, kwa sababu wakati mwingine mkituona tunafanya vitu watu wanaweza fikiria ati kuna ma-expert ama watu wazito wazee wanafanya hiyo vitu. Ni hawa vijana wadogo tu ndio wanatengeneza ile website yetu ambaye Kasongo alifunga, lakini tutaifungua kesho. Wametafuta mainjinia vijana wale experts wa IT wamejitolea kutoka London, wengine wametoka US, Washington. Wanasema wanaenda kufunga mashimo yote ile Kasongo alitoboa kwa hiyo website. Kesho tutakuwa tumerudi ili Wakenya waendelee kujisajili hapo. Sasa nataka nizungumzie tu mambo mawili kisha niketi. Niseme asanteni sana kwa support yote ambayo mmetupatia. Haswa sisi wanalinda mwananchi, na vile nimewaeleza uongozi wa hii kanisa, Mathenge alikuja kuniona kwa ofisi na akaniambia amefanya mradi kidogo hapa ya hotel na angependa nikuwe mgeni wa heshima. Unajua hata mimi mwenyewe nimeshtuka. Unajua hii ndio mara ya kwanza nimekuwa mgeni wa heshima kufungua anything in this country. Yaani ile heshima ya Mathenge amenipatia, ile alikuwa anapatia baba. Nimefika kwake amenipatia kiti ingine imewekwa simba kama hizi. Mara yangu ya kwanza kukalia kiti kama hii ni hapa Meru. Tena ni mzee Mathenge amenipatia. So I am honored kabisa. Na aliniambia mimi nikuje tu kwa sababu anajua urafiki wangu na yeye na mzee vile ulivyokuwa. Ndio kwa maana mjaona nimetembea na kikosi kizima cha Linda Mwananchi. Hiyo tu ilikuwa tu shughuli, lakini tukamwambia kabla ya kufanya mambo mengine yoyote, wacha tuombe tu, hata kama sanctuary inakaa vile inakaa hivi. Let us pray here, kwa sababu Mungu bado atatusikia, na tunataka tuchukue fursa hii tuseme tutasaidia kuinua haya madhabahu, na ile kitu tutafanya, tutakubaliana na uongozi wa hii kanisa pamoja na Mathenge ya kwamba nitakuja na hiyo kikosi yangu yote ile yetu wote kwa ajili ya harambee. Tuseme tu leo ni siku ya harambee, Harambee speciali ambayo tunaweza kuchangia ili tuweze kumaliza huu mradi.